Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mtoto wa nguvu, pia vile vile kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. E bwana, jambo kubwa ni kwamba watu wamekuwa wakizungumzia jambo la mtu mzima Diamond Platnumz, na hapa naweza nikasema kwamba watu wake wa karibu ambaye ni Juma Lokole pamoja na hapa namzungumzia mzee wa vikao, hapa anafahamika kama Aristote, mzee wa vikao mwenyewe. Hapa bwana, hawa watu wamekuwa wakifunguka mambo mengi zaidi, lakini jambo kubwa ni kwamba Juma Lokole ameweza kutoa kitu ambacho kiukweli itakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi na mambo yaliyokuwa yakizungumziwa na watu walikuwa wakiendelea kugesi siku hadi siku kwamba inakuwaje na kuna nini baina ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bibi ZARI the Boss Lady. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba hilo jambo litakuwa limepatiwa ufumbuzi kwa sababu Juma Lokole tayari amekwisha toka katika mitandao ya kijamii na kuweza kufunguka kila kitu, kwa sasa kipo hadharani. Anajiuliza na kusema kwamba unataka ZARI na Diamond Platnumz waweze kurudiana mara ngapi? Kwa sababu watu hao tayari wamekwisha rudiana, na ZARI inasemekana alikwisha kuja nchini Tanzania kisiri zaidi na amekwisha ondoka. Hilo jambo ameweza kulifunguka Juma Lokole mwenyewe ambaye ni mbea mashuhuri kabisa, lakini pia vile vile mtangazaji ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM ambaye amekuwa akifanya poa zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba watu ambao wamekuwa wakipenda hii kapo kwa sasa kila kitu kitakuwa hadharani, lakini jambo kubwa zaidi ni pale ambapo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba kutokana na familia yake kuendelea kufanya mambo mazuri na kuendelea kumpendeza Mwenyezi Mungu, hivi karibuni tumeona dada zake wote wawili wameweza kuolewa, lakini na yeye pia ameweza kuiahidi na kusema kwamba hayo yupo tayari kuweza kuiangusha familia yake kwa jambo ambalo amekuwa akilizungumzia kila siku kwamba yeye anapaswa kuoa. Lakini mimi naweza nikasema kwamba limekuwa ni jambo zuri zaidi, lakini kwa upande wake sasa Simba atapata mke ambaye yeye anamtaka na pia vile vile ambaye anaweza akafunga naye ndoa. Lakini kila kitu kinaendelea kuzungumzwa kwamba huenda Simba akamuoa ZARI. Hiyo taarifa imekuwa ikizunguka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inaenda inajirudia, wengine wakisema kwamba huenda Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye amerudi kwa bibie ZARI the Boss Lady, lakini pia vile vile wengine wanasema kwamba ZARI anatengeneza mazingira ya kuweza kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema watu wa karibu ndio ambao huvujisha siri zote ambazo zinaendelea hata katika familia. Amini kabisa kwamba kunaye mtu mmoja ambaye atakuja kuwaletea taarifa ambayo inaweza ikawajuza kila kitu au kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya kikundi hicho au ndani ya familia hiyo. Lakini naweza nikasema kwamba Juma Lokole ni mmoja wa watu wa karibu zaidi ya familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu mara kadhaa tumeendelea kuona ukaribu alionao yeye na dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Lakini ukiachana na hilo, Juma Lokole ana ukaribu zaidi na mama yake na Simba, hapa namzungumzia Bi Sandra au Mama Dangote mwenyewe. Kwa hivyo basi Juma Lokole amekuwa akiendelea kutoa taarifa ambazo kiukweli wakati mwingine wale wadukuzi wa mambo wameendelea kusema kwamba huenda Juma Lokole amekuwa akitumwa ili kuweza kufikisha ujumbe kwa namna nyingine. Watu wengine watampuuza Juma Lokole, lakini wengine watamchukulia serious kwamba huenda ni kweli Juma Lokole taarifa ambazo amekuwa akizitoa zina ukweli ndani yake. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba ni bonge moja la taarifa kwa upande wa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa bibi ZARI the Boss Lady, kwa sababu ukaribu ambao wanao kwa sasa, wao wakiendelea kusema kwamba ni ukaribu wa kuweza kulea watoto, kila mmoja ameendelea kushangaa. Mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba limekuwa ni jambo zuri zaidi, lakini wengine wanasema kwamba watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz na bibi ZARI ndio ambao wameweza kuirudisha kapo hii kwa mara nyingine tena baada ya sintofahamu ya muda mrefu na wawili hao kuweza kuweka tofauti zao pembeni kwa sasa tena na kuendelea kufanya mawasiliano, lakini pia vile vile ukaribu wa hali ya juu zaidi mpaka watu wanaendelea kushangaa kuna nini baina ya wawili hao, kwa sababu Juma Lokole kwa sasa ameamua kutoa siri hiyo kwamba wawili hao wamekwisha rudiana na si uongo, ni ukweli. Mimi naweza nikasema kwamba kuna kila dalili na kila kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba Diamond Platnumz na bibi ZARI kwa sasa ni wapenzi ambao hawajaamua kuweka hadharani mambo yao. Lakini Diamond Platnumz ni muda mrefu umepita tokea ameachana na Bibie Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, na amekuwa yupo tu peke yake bila kutambulisha mtu ambaye yupo naye kwa sasa. Watu wanasema kwamba huenda ikawa ni mipango ambayo waliwekeana na bibie Zari the Boss Lady kwamba kwa sasa mambo yao waweke private kidogo, lakini baadaye watakuja kuintroduce kwa watu. Lakini huenda pia ikawa ni moja masharti ambayo alipewa mtu mzima Diamond Platnumz kwamba inapaswa kuwa mpole ili mambo yote yaweze kwenda sawa na sawia kama vile ambavyo wao walikuwa wameahidiana. Kiukweli mimi naweza nikasema baada ya taarifa hiyo ya Juma Lokole ya kusema kwamba wawili hao wamerudiana, naweza nikasema itakuwa ni shangwe kubwa pia vile vile furaha kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, pia vile vile mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.